Mambo vipi shehe?
Fresh shit.
Unaendeleaje?
Poa.
Siku nyingi sana. Vipi mazingira nyumbani kwetu Nyarugusu unaonaje?
Yako poa, si unajua ndo mazingira ya nyumbani, lazima yakae poa tu.
Ya, tumetokea hapa hapa. Januari to December, vipi mazingira katikati hapo yalikuwaje?
Tumepitia mambo mengi sana mpaka tufike hapa. Tuseme tu tunamshukuru Mungu.
Okay. Career ya muziki kuanzia mwanzo hadi sasa hivi mwisho wa mwaka iko vipi?
Ilianza vizuri na nasi tumemaliza vizuri. Licha kwamba kati kulitaka kubana na kuachia, tumemaliza vizuri.
Okay. Changamoto hazikosi.
Hazikosi.
Okay, na ilikuwaje bana, tutagusia ni muhimu pia kwa maana anayekutazama sasa hivi anatamani asikie kutoka kwako.
Ndio.
Ilikuwaje before kutoka kwa kwenye kundi ya lebo, tuseme ni lebo, okay, lebo ya Kiruwii hadi kuja kufanya kipekee yako, yani kuwa kipekee yako zaidi.
Ya cha kwanza ilikuwa ni matamanio ya kuwa peke yangu.
Okay.
Sawa. Baada ya kufanya matamanio nikachukua maamuzi, maamuzi yakakubaliwa, nikaa kama nilivyo, niko peke yangu.
Okay, kuna kile kitu ambacho kinakuwa ni kama sababu, bana, mimi hadi nifanye hivi, kuna kitu kiko poa hapa, kama nabaniwa, kama ni tunazinguana nifanye peke yangu. Vipi ilikuwaje? Matamanio yalikuja vipi yani? Kitu ambacho kilizingua zaidi.
Yaani matamanio yalikuja kuwa nifikiria kwanza, cha kwanza kundi shanifanyia mambo mengi, imenisukuma yani mpaka mmefika kunijua, kuona kazi zangu, ilikuwa ni nguvu ya kundi.
Okay.
Nikasema kwa sasa ni muda mzuri ambao pengine naweza nikajipeleka mwenyewe na nikajaribu kufanya kitu ili nifike sehemu ambayo wengine wamefika. Kwa hiyo niseme tu sababu kuu ya kutoka au kuachana na kundi yangu, nilitaka nijipeleke mwenyewe.
Ulitaka ujipeleke peke yako, ila hapakuwa sababu ya kusema labda kuna migogoro.
Ndiyo.
Easy sana. Ilikuwa ni familia nzuri.
Familia mpaka sasa hivi ile ni familia yangu.
Okay, tulianza mwanzo, ulianza nao kwa muda ambao ulikaa pale Kiruwii, mazingira yalikuwaje?
Mazingira ni matamu sana kwa sababu ile ni familia ambayo ina upendo. Kama mlivyokuwa mnatuona, sisi muda wote tuko wapi, hatuna mambo mengi mengi, tunahakikisha tunapiga kazi iwezekanavyo, kitu kama hicho.
Ndio. Okay, unajua kuna chachu za mitaani zinaendelea. Mtaani kwetu mashabiki ni wapo wengi sana na kila mtu anakuwa na neno lake la kusema kwamba bwana Bob alikuwa ni snitch.
Ndio.
Kazi alofanyiwa pale Kiruwii hadi sasa hivi akaja kujitoa ni kitu ambacho akiingia akilini kwa kufikiria chapu. Vipi kwa wewe, kwa mtazamo wako, unahisi labda ni nini ambacho kinachanganya watu kusema Bob alikuwa ni snitch pale?
Usnichi, kwenye usnichi ni uongo, lakini kwenye masuala ya kazi kutoka kwenye lebo au kundi inawezekana.
Ndio.
Kwa mimi niseme kwa sababu hizi ambazo nimezitoa hapa.
Ndio.
Kwa sikusema eti kwenye kundi walinikwaza au tulifanya nini, licha kwamba ile ilikuwa washatuzoea. Fulani akikaa hapa, fulani akakaa hapa, akakaa hapa na mwingine. Inakuwa ni combination ambayo iko good.
Inakuwa imeenea.
Lakini sasa ni kama ile nikijichomoa, yani kuna kwa udogo tena ametoka, yani kuna kama amekosa mtu.
Kama mkosa mtu pale.
Na tuseme tu sijakosa, nipo.
Ndio, upo.
Maana kazi ambazo ningezifanya niko pale ndio zinazifanya.
Okay.
Kwa hivyo tu.
Wengi walitamani sana iendelee hiyo hapo, lakini pia kama ulivyosema ni matamanio, ulitamani before kufanya hivyo. Okay, tulihisi labda ni mikataba ndio ilikuwa nafanya kila kitu, kusema Bob bana alitoka pale kwa sababu mikataba ilikuwa ni migumu. Bana vipi tuelekeze?
Hamna kwenye, unajua sisi wote kwenye muziki bado tunajitafuta. Kwa hiyo kwenye hiyo stage ya mikataba tulikuwa hatujafika.
Really?
Really kabisa.
Yaani kwa ukubwa kabisa wa akili kusema kwamba mikataba bado hamna.
Hatujafika. Unajua ndio maana nakwambia tunajitafuta. Kuna muziki ule ambao unasema mtu ameanza kuwekeza hela kubwa sana kwako, ndio inakuja ile mikataba. Maana kwamba kwenye ile mikataba kuna hela ambayo ukitoka ile hela unatakiwa uilipe ile.
Ulipe. Okay.
Kuna mikakati unatakiwa ufuate. Sasa sisi tulikuwa tunajitafuta. Unajua ni kundi ambalo tunajitafuta tufike sehemu. Kwa kwenye hiyo stage ya mikataba tulikuwa hatujafika.
Ilikuwa ni bado mpo nafanya kama familia vile. Okay, bana Kiruwii tuliishi wote. Vipi familia, mwenendo mwanzo hadi mwisho? Mtu gani ambaye ulikuwa unaona labda huyu hapa ni ananipigia sana kifua kwa familia ambayo ulikuwa unaishi nayo?
Na kupigia kifua kama
Yaani kama kung'ang'ania sana kusema jamaa huyu hapa best friend hadi sasa hivi labda mawasiliano yapo.
mimi kila mtu nawasiliana naye pale.
Really? Kwa hiyo anaendelea mitaani kusema kwamba Bob bana akatoka ni simu haziiti, imekaaje?
Hamna. Simu haziwezi kosa kuita kwa sababu sina ubaya na mtu. Mtu yoyote naongea naye kama ambavyo tulikuwa tunawasiliana.
Okay. Ndio.
Sema tu ni ile kuonekana sehemu moja ndio hatuonekani.
Inakuwa ni noma sana.
Pengine ndio anaweza kuwa na tafsiri hivyo, lakini kupigiana simu kufanya hivi Nafanya kila kitu.
Okay, na hadi utoke siku ambayo labda simu ziliita kumwambia "Eh bwana mwana mimi nataka nijitafute," ilikuwaje?
Ilikuwa
Simu ilikuwaje baada ya yani majibu yalikuwaje kutoka kwa mshikaji?
unajua ilikuwa ngumu eh.
Mm.
Haikuwa rahisi tu kwenda ni moja kwa moja straight yani. Oh,
Mwanangu naamsha.
ilikuwa ni ngumu sana. Ni kitu ambacho nilikalia muda miezi hata mitatu nakifikiria hicho kitu nikiamua.
Kiamua.
Kuna muda nilikuwa nakosa nguvu kabisa.
Okay.
Lakini ikabidi siku moja tu nikasema kwa kwenda tu straight kwa kiongozi itakuwa ni ngumu sana na nitakuwa ni sifanyi kitu chochote hapa.
Yeah.
Natakiwa kwenye grupu letu lile la wana grupu letu la kamati yetu mameneja na wengine, nikaenda kuandika kule.
Mm. Okay.
Sasa ndo akanitoa kule akanichomoa inbox.
Okay.
Ikabidi sasa nimwambie kwa sababu siku ile nishaongea, nikabidi tu nimuelekeze mimi brother ndio hivyo.
Vipi ulalamikaji wake kwa upande wako kutoka ilikuwaje? Simu alivyokuwa anakuambia ni vipi mwanangu mpaka utoke vipi? Nataka tujue hapo story ambayo ilikuwa inaendelea kati.
Unajua brother alifikiri pengine nilimkosea kwa sababu tulikuwa tumetoka kucheza mechi. Maana tuko poa, tuko poa.
Okay.
Unajua inakuwa kuna muda mwingine utoke mmegombana, inakuwa mtu anajua huyu sana sababu fulani.
Okay.
Lakini mimi hatukugombana, hatukufanya kitu chochote. Yaani tulikuwa tuko fresh, tumetoka tu kucheza mechi kama saa 1, saa 2, ilifika kama saa 4 hivi. Nika nimeandika ujumbe. Brother akashangaa, nini? Shida nini? Nikamwambia brother mimi ndio hivi.
Okay.
Akasema da, kweli eh. Akaniambia ah, na hili nalo litapita.
Ndio alivyosema kauli yake.
Akaniambia da, na hili nalo litapita.
Itapita.
Akasema hata na mimi nimefanya lakini sio rahisi.
Sio rahisi, yani ilikuwa ni ngumu sana.
Haikuwa rahisi ndugu yangu. Una nini, nilikuwa naota hayo mambo.
Mm.
Yaani naota nimetoka lakini nakuja kusema mimi sita.
Itatokea kweli?
Yaani nilikaa nikajaribu nikasema da, kuweza hiki ni kitu kigumu sana. Lakini ilibidi sababu nilikuwa nishakuwa na nia sana.
Yeah. Ya, ili utoke uliagana na familia vipi? Au ilikuwa ni yeye peke yake na ile message uliotuma kwenye group ikawa imetosha kabisa kwa kuagana na kina?
Ile message ambayo ndio kwa sababu kule ndo nilituma message, yani ile message ambayo inamaanisha.
Okay. Ndio.
Licha kwamba tulichomoka kwa tuliongea mimi na yeye, lakini watu ambao walikuwa kule walijua ile message walikuta pale ambako wengine waliingia kwa muda wao walikuta ile message ziko pale.
Okay. Nje na yeye labda kuna mtu mwingine ambaye ulikaa naye chini ukamwelekeza mwanangu nimefanya hivi kwa sababu ya hivi.
Hamna, nahisi yeye tu ndo alinifuata inbox.
Yeye peke yake. Ukahisi labda kuna nini hapo katikati peke yake kufuata inbox hapo ni kitu ambacho tuliishi kama familia.
Unajua yeye ndo anajua uchungu wangu. Anajua wapi alinitoa na kwa mtu mwingine anaweza akakaa tu lakini hajui umuhimu wangu au gharama yangu.
Ndio.
Mtu ambaye ametumia gharama kubwa kunifikisha hapa ni yeye.
Okay.
Kwa watu wengine wanaweza wakaja mnaishi tu lakini hawajui ile yani huku kwa sababu Nyago amewekeza hela.
Hawajui umuhimu wako yani.
Hela yake tuliitumia mpaka mimi nifike hapa.
Ndio.
Ndio vitu alininunulia mpaka nifike hapa, kwa ananiona niko smart. Alifanya vitu vingi kuhusiana na mimi. Kwa uchungu ndio anaweza kuwa na uchungu kuliko mtu yoyote yule.
Okay, kuna hiyo hapo ambapo nitaikabia kidogo, ulisema ni familia before, lakini kwa swala la kutoka alikufuata ni kiongozi, lakini pia kwa kuna wasanii ambao walikuwa wanaishi nao ndani pale. Wapo walikuwa ni Malkia Zuu, Janja pia yupo, labda kuna wengine hawajakuwa public hatuwajui. Ilikuwaje Janja hajapiga simu, Malkia Zuu hajakupigia simu labda kukuuliza bana ni vipi, hatuelewi.
Oh, najua Janja alihisi tu yani mpaka huyu mtu afikie kuamua hivi.
Mambo ni mengi.
Itakuwa tu yani amefikia kuamua. Kwa sababu sio rahisi. Zuu naye aliona hivyo hivyo kwa sababu wakajua hapa ambaye anaweza tu akaongea ni mtu mmoja.
Yani walimpatia mamlaka kusema
Wakasema hapa kiongozi tu ndo anaweza akaongea kitu, lakini sisi wengine da. Ndio niliona tu aliona hivyo.
okay, ni kama hivyo basi, ipo nje na muda, tuendelee na hii hapa bana. Vipi mahusiano yako sasa hivi? Tunatamani tujue Bobu yuko hivi sasa hivi, yuko hivi.
Sasa hivi niko single wa kutosha kabisa.
Upo single?
Nimeacha mahusiano, niliachana na Sabrina toka mwezi wa 5 tarehe 17.
Okay. Mwezi wa 5 tarehe 17.
Na si mpaka sasa ni
Hadi tarehe umeiweka kichwani, yani unaikumbuka. Ilikuwaje siku ya mwisho ile?
Unajua na hiyo ilikuwa ni maamuzi magumu. Kwa mpaka sasa hivi na miezi ya kutosha, ukihesabu tu hapa kuna miezi ambavyo vimedondoka, niko single.
Vipo vingi sana. Okay, kwa hiyo unahisi vipi labda kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni?
Nikimpata mchumba mzuri.
Tunaruka. Tuko juu huko. Eh bana, turuka nayo wote.
Sasa je,
Eh bana, bora nikose vyote kwenye dunia lakini nisikukose wewe.
simkose yeye.
Tukategemea labda baada ya hii hapa coming soon bana, itakayokuja hapo mbele tutaoneshwa mtoto wetu, shemeji yetu.
Ambaye siwezi kumkosa.
Ambao huwezi kumkosa hivi. Tutamani sana tuone.
Tukimpata tutamuonesha. Unajua mimi sinaga mambo asili.
Okay.
Akipatikana tunamweka.
Na ilikuwaje bana ukamilishaji wa ile ngoma? Kama ilikuwa ni kali kweli, ukisikia unatamani usikie muda wote, unatamani, yani unatamani usikie kabisa. Vipi ukamilishaji ilikuwaje?
Kukamilisha najua ngoma ilikaa tu imekamilika kwa sababu nahisi ambaye alikuja kuikamilisha sasa alikuwa ni Janja.
Okay.
Na siku niliandika nikaandika nikaandika nikasema da, mimi mudi yangu imekatikia.
Yeah.
Nikamwambia Janja kuna kitu kimoja kinakosa kwenye nyimbo. Njoo tuangalie namna ya kukimaliza.
Okay.
Janja akaja geto akimaliza kile kitu. Ngoma imekaa sasa.
Okay, imetoka. Vipi ya kuhisi labda ilikuwa ni kitu ambacho sio fresh kutoka, afu ndo uitoe kabla ya kipindi ambacho uko pale?
Nilikuwa sijairekodi kwa sababu siku na nyimbo unaweza kukaa nayo akilini, hujairekodi ikakaa tu.
Kakaa tu muda. Okay. Nisikukose wewe siku ile ilitoka, afu baada ya hapo mtandao ni wa kwetu wote kambini, ni kama ulipandishiwa ngoma juu pale upande wa Kirui.
Ndio.
Vipi ilikuwaje hiyo situation, ilijengaje hapo?
Ilikuwa vizuri kwa sababu nisingemzuia mtu yoyote kuposti ngoma siku hiyo.
Eh bana, tulienjoy sana. Mimi natamani nijue kabisa ni kiundani bana ngoma, kwa sababu mimi kabisa kwa akili yangu nahisi kuna mtu yuko hapo ndani anahusika, lakini labda hujataka kumweka public.
Kuhusika? Kuhusika wapi?
Yaani kwenye ngoma yako maneno ulioandika hapa nahisi kuna mtu yuko ndani hapo anahusika, mwanamke ya yupo ndani hapo.
Kuna mwanamke ambaye mimi sinaga siri.
Unaga siri.
Kwa angekuwa yupo sasa hivi angekuwa amesimama tu.
Ni kama tunamuona yeye tu sasa hivi.
Yeye sasa hivi angekuwa ni
Okay, na kuna mtu pia tunakuona naye sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tumjue nani? Wa kike yule.
yule ni msanii ambaye ametokea kambi ya Kenya. So amekuja tufanye naye kazi.
Kambi ya Kenya.
Na rahisi sio mimi mwenyewe, nahisi atafanya na watu wengi kazi hapa.
Ilikuwaje simu ziliita?
Lakini simu ziliita, wao kuna msanii anatakiwa imbe naye kwa sababu alikuja meneja yake. Sema sijui meneja sijui bosi. Wao kuna msanii anatakiwa imbe naye. Wa wapi? Akaambia, akanipa details, nikamwambia nipe nini, nipe link zake. Nikaangalia nikasema oh, yuko vizuri.
Anaweza.
Akasema, nikamwambia sasa tunafanya, akaambia yeye atadondoka hapo kambini. Atadondoka basi. Akaniambia kama tarehe ngapi za mwezi huu. Nikamwambia na noma. Sababu mimi nilikuwa nipo Kigoma na shoot.
Okay.
Alipofika akaniambia, nimefika. Nikamwambia hey, umefika? Nikaenda kumcheck. Mimi ndo kama mwenyeji.
Okay, mwenyeji hapo.
Alifikia hapo kwingine, lakini nikaenda pale nikaanza kumzungumza. Nikamwambia game ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yeye naye ni mbembe. Kwa tuseme tu ni mtu ambaye amekuja tufanye kazi na kazi yake hivi karibuni, najua next week tunaweza tukaingia kwenye hii wiki au next week tunaweza tukaingia shooting, na tukishoot tu audio tayari ipo.
Okay. Kumaliza ila audio tayari ipo. Okay, yani issue kubwa iliyomleta hapa nyumbani kwetu ni hiyo hapo, kufanya kazi tu basi.
Kazi kaka.
Bana chachu sana kwa upande wetu, mashabiki pia wanakutazama. Tunatamani wajue kabisa ukaribu zaidi, na tunatamani pia tuone ukaribu zaidi, kwa maana ni kitu ambacho ni kama inatupa shauku kusema Bobu kamleta msanii. Lakini kama Bobu anafanya peke yake, yani kuna vitu viwili hapo kati. Ni kama ana msanii lakini kama anafanya peke yake. Vipi kwa kumekaje?
Yaani tafsiri ambayo iko, unajua watu wanatafsiri vibaya, ni hivi.
Okay.
Bella ni msanii kutoka Kenya. Najua mkipita kwenye komenti zangu mtakuta Kenya pale amecomment dada yetu huyo nini na nini. So kwamba eti ni msanii ambao ni msanii wangu. Yule sio msanii wangu, na sitopenda mtu aseme kuwa mimi nina msanii, sababu ni kitu ambacho mimi sijafanya. Nilisikia hizo comment jana, unaonaje Bobu amekuwa na msanii? Mimi nikasema hii swala la usanii limetoka wapi? Wakati mimi sina msanii, mimi najiwea peke yangu. Huyu dada kama unamuona kwenye mtandao wangu ni mtu ambao tunaenda kufanya kazi. Kwa kazi ikiisha pengine unaweza usimuone kabisa. Sawa. Kwa ile kusema eti oh nina msanii nina nini, acheni nini na hizo lugha. Hizo lugha sio nzuri. Sizitaki kifupi. Yule ni msanii mwenzangu ambaye amekuja kufanya kazi na Isa aliposti ngoma yake hapa, au itakuwa ni sababu ile nilimuonesha kumsupport pengine, lakini nilimsupport kwa sababu ni msanii ambaye nilimwambia hivi, huku Wabembe wapo, Wabembe wanasupport kitu kizuri, sawa.
Okay. Ndio. Inaonekana ni hivyo, lakini pia unajua ndio. Ndio.
Na kidogo mimi kuna Wabembe wananifahamu, mimi hawakufahamu wewe.
Okay.
Subiri niwasogeze, nikusogeze kwenye mtandao wangu ili uone kuwa Wabembe wanafuatilia vitu sana, ndio nilivyomsogeza.
Okay.
Sawa.
That's why uko naye karibu sana.
Najua ndo ukaribu. Pengine singekuwa kazi nisingejuana naye.
Ndio.
Najua hiki kitu kila mtu anatakiwa ajue hivyo. Kwa kusema eti mimi nina msanii, huo ni uongo, uongo sana.
Okay, ni hapo hapo. Vipi, unahisi nini ambacho kinakuja kichwani mwako mpaka kuona bana, mbona kama wamenikubali sana kunipa mtu nifanya naye kazi afu ametoka nje na hapa Tanzania, mpaka watu wakubali kusema mwanangu fanya naye kazi? Inajenga nini sasa?
Unajua hiyo mi kwangu inanijenga kwa sababu gani? Natakiwa niongeze bidii kwa sababu unajua mpaka watu wanakuwa wanatoka nje wanakufuata, kuna namna fulani wanaona kitu kwako.
Wanakuamini yani.
Kwa mpaka mtu anasema msanii wangu huyo hakikisha anafika sehemu kwa kazi yako ambayo utafanya naye. Nikamwambia brother, mimi nitafanya jitihada zangu msanii afike sehemu, na ndio hii taharuki ambayo nakuwa nakuja mpaka anasema ni msanii wake nini na nini, maana kwamba kuna baadhi ya watu washaanza kumfahamu, na hiki ndo ambacho nilimwahidi bosi wake kuwa huyu Wabembe atamjua.
Yeah. Sasa kumfahamu. Okay.
Na nahisi kwa bosi wake akisema eti huyu ni msanii wake, pengine naye anakuwa anasema dogo anataka nichukulie msanii kitu kama hiko, kwa sababu Wabembe wanatufuatilia.
Anataka nichukulie msanii, anataka nipige chini, nimempa fursa, anataka apite nayo.
Kwa hiyo niseme mtu yoyote au nimwambie mtu yoyote ambaye ananifuatilia, ambaye anafuatilia game ya hapa nyumbani, ni kuwa Bob hana msanii. Bob ni msanii ambaye anajipeleka yeye mwenyewe. Tena nimeanza kabisa, ni ngoma moja niwe na msanii ambako nitaeneza ngoma 10.
Inawezekana mapato si hapo, yani ngoma moja anaweza kachukulia.
Achana na mapato kaka, achana na hizo. So mimi sina msanii, mimi ni msanii ambaye najipeleka mwenyewe. Nahitaji kwanza support yenu sana. Huyu mdada ambaye mnamuona kwenye mitandao yangu ni rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi hivi karibuni, kazi yake itakuja kutoka. Na hisi mtakuja kuelewa mpaka siku ambayo kazi inakuja kutoka, na msipomuona tena kwenye mtandao ndo mtaelewa kuwa alikuwa anakuja tufanye kazi na aende kwenye mambo yake mengine. So
Okay, basi sawa, tunatamani pia iendelee. Eh bana, maneno machache kwa kutazama sasa hivi.
wanaonitazama nawapenda sana. Mwah, kisi yenu hiyo. Na kitu ambacho nitaomba tu ni kuwa support yenu naitaka sana, naiomba sana.
Okay.
Sababu gani? Bila nyie hakuna sehemu tunaenda, bila nyie hakuna kitu tunapata, bila nyie yani sio wasanii, yani hatutokuwa wa kuimba ndani na nyamu tutadhani tutakuwa sio wasanii. So kitu ambacho nitaomba ni support yenu, ni support kama mnavyosupport wengine, kwa sababu naamini kila mtu sehemu ambayo amefika ni kwa sababu mmemsupport nyie, na mkitaka nifike kama wao pia ni nyie nyie. So kitu ambacho nitasema, nawapenda sana wote ambao wananisikiliza, wote ambao wananifuatilia, na mzidi kuwa hivyo, muendelee kuwa na mioyo hiyo. I love you.